Madhangu ako job, mwanaume anakuja anabisha mlango na umeambia usikose kumfungulia, huyo ni baba yenyu, but wewe unajua huyo si baba yenyu. Mwanaume ukimfungulia unamserve chakula kama bibi na wewe ni mtoto wa hiyo nyumba. Mwanaume anaanza kukushikashika matiti, anaanza kukutoa nguo, hakuna kitu utamwambia na huwezi ambia mama yako kitu.
It's okay.
Inaniumanga sana. Unaona hata saa hii kwa life yangu, mi sitamaningi kukuwa na mwanaume. Sitakangi hata kukuwa na mwanaume yoyote. Sitakangi hata niletee watoto wangu mwanaume yoyote kwa nyumba yangu. Juu mi niko na watoto wasichana. Mi saa hii kitu naweza omba, watoto wangu wasome, mahali mimi sikusoma, watoto wangu wasome, Kenya wajawahi kula wakule.
Ni aje mama?
Niko poa, niko freshi kabisa.
Uko freshi? Kabisa. Ghetto inasemaje?
Ghetto inasema mi naitwa Caro.
Hey, Caroline, Caroline, ngoja kwanza kabla tuanze. Kwanza ghetto kunasemaje? Kuko sawa ama kuko mbaya?
Kuko sawa.
Kuko sawa?
Kuko sawa.
Caro, we ni mama?
Mi ni mama.
Watoto wangapi?
Watoto watano.
Ai, Caro, uko na miaka ngapi?
Mi niko na miaka 32.
Hapana. Unakaa 24.
Mi niko 32.
Ai, usho unakaa ghetto, unakaa mtu ya bombe.
Mi nakaa ghetto, Huruma.
Hey, Urush side gani?
Side ya Huruma Nursing.
Huruma Nursing. Wase wa Urush mko hapa, niko sure kwamba Team Diaspora, Team Kenya, Team Africa mnatuwatch leo hii. Karibuni sana kwenye stori zetu. Leo hii tumewaletea mrembo msupuu. Mama, unajua unakaa fiti by the way, eh?
Asante.
Unakaa kipeng. Ghetto mtu akikaa fiti mnasemanga anakaangaje?
Asante.
Kuna
Msupuu.
Mtu anakaa msupuu, si ndio? Karibu sana mama kwa stori zetu. Niko sure umeniwatch, si ndio?
Nimekuwatch.
Umesikiza stori zetu? Karibu sana, jifeel uko home. Hapa ni nyumbani ambapo tunatoa stress. We, niko sure story yako, ushaishare na mtu story yako?
Marafiki tu.
Marafiki. Bas, this is the correct time now to share with me also, with the Kenyans who are watching us here, si ndio? Umeoleka?
Ah, sijaoleka.
Ai.
Sijaoleka.
Watu watano, buda wako? Wako hai?
Kuna wenye wako hai na kuna wenye wamededi.
Wamededi. Utatupea hii story?
Nitawapea story.
Right on time. Karibu sana. Kwa majina kamili mimi najulikana kama Titus Lusega. Nataka kwa mtu ambaye anakutazama aweze kutuelezea majina kamili ni nani, umezaliwa wapi na life ilianzia wapi mama?
Mi naitwa Caro. Nimezaliwa Nanyuki na huko ndio nimesomea life yangu, nimegrowia huko. Mi nimezaliwa na mama wa watoto wanne, madhangu alikuwa na watoi wanne na mi ndio third born kwetu. Na nimesomea Riki Primary, huko ndio nimeanzia kusoma.
Ulianzia kusomea kule ushago? Aha. Life ilikuwaje pale ushago ukistruggle? Kama ulianzia huko ukakuja kumalizia jiji ama?
Eh.
Okay, life ilikuwaje ndio mkuja kukaa mpaka jiji huko ushago kulikuwaje?
Mi nimesomea Nanyuki Town, mahali kunaitwa Ishen Quarter. Madhangu ametulea na kazi ya klabu. So madhangu alikuwa anaendanga kazi ya klabu usiku, but alikuwa na mwanaume, but hakuwa ni baba yetu.
Halo.
So huyo mwanaume madhangu akienda, ili kuna mahali ilifika, tumegrow kwetu tuko wanne. Firstborn yangu anaitwa Wambo. Hiyo time alikuwa ameenda form 1, ameenda boarding. Brother yangu, shosho yangu amekufa, amesafirishwa aishi na guka yangu juu ni mzee, so mi ndio nilibaki kwa familia na sister yangu mdogo. So hiyo time ya kubaki huko home, mama yangu pia akaleta mwanaume kwa nyumba. Huyo mwanaume ameletwa kwa nyumba, akaanza kunidhulumu kimapenzi, but siwezi ongea, siwezi ambia madhangu, sister yangu ni mdogo ajui kitu.
So hakuna mtu ningeambia. Hiyo kitu ilikuwa inanisumbua sana. Madhangu ako job, mwanaume anakuja anabisha mlango na umeambia usikose kumfungulia, huyo ni baba yenyu, but wewe unajua huyo si baba yenyu. Mwanaume ukimfungulia unamserve chakula kama bibi na wewe ni mtoto wa hiyo nyumba. Mwanaume anaanza kukushikashika matiti, anaanza kukutoa nguo, hakuna kitu utamwambia na huwezi ambia mama yako kitu. So hapo ndio maisha yangu ilianzia kuwa ngumu.
Mama, huyu ni step dad, eh?
Eh, step dad.
Alikugeuza.
Hiyo time nilikuwa grade. Tuseme hiyo time hakukuwa grade.
Na grade class.
Nilikuwa class 6 hiyo time.
Oh yeah, pole. And si mara moja, si mara mbili.
Si mara moja, si mara mbili, si anajua madhangu ako job. Sasa yeye si anarudi kwa nyumba anasema anataka kukula. Ukishamwekea chakula yeye akishashiba, anaanza shughuli zake, anaanza kukushikashika. Hauwezi kataa. Ukikataa anakuambia atakuua.
Sasa juu ungali mdogo anakutishia.
Eh, ananitishia. Sikuwahi ambia mama yangu mpaka leo hii mama yangu amekufa, hajawahi jua hiyo kitu.
Oh, pole.
Nilinyamaza nayo. Lakini inaniumanga sana.
It's okay mama, kaza kamba. It's okay.
Inaniumanga sana. Unaona hata saa hii kwa life yangu, mi sitamaningi kukuwa na mwanaume. Sitakangi hata kukuwa na mwanaume yoyote. Sitakangi hata niletee watoto wangu mwanaume yoyote kwa nyumba yangu. Juu mi niko na watoto wasichana. Sitakangi niwaletee.
It's okay mama.
Juu mimi kitu nimepitia, sitaki watoto wangu wapitie.
Pole, pole, pole. Kaza, kaza. Alright.
So but mimi hiyo time bado nimepitia hiyo yote. Bado mi nilikuwa nachezanga football. Mi napenda football sana. So nimegrow hivyo.
So ukakuja kutoka ushago ama bado mko pale?
Huko tu Nanyuki huko ndio nimegrowia. Huyo mwanaume alikuwa ananidhulumu huko.
Oh yeah. It's okay. Inakuwaje mnakuja kutoka huko nakuja kukuja upande huu mwingine sasa?
Venye nilienda kufanya class 8 ikakuwa maisha ya Nanyuki ni ngumu, madhangu haezani nayo. Ule mwanaume alipatanga accident, alikuwa taxi driver, alipatanga accident akakufa.
Huyo mmoja?
Huyo mwanaume. Venye huyo mwanaume alikufa, madhangu akaamua kutransfer Nairobi, kuanza kufanya sasa kuja kutafuta kazi Nairobi, kazi tu za klabu. Na akapata kazi ya klabu huku nini, side za Githurai. Sasa sisi tulihamianga Dandora, Dandora Phase 4, hapo karibu na Karia Supermarket. Huko ndio tulianza kuishi kwa anti yangu. Huko pia life ikakuwa ni ngumu, mnaishi kwa anti yenyu. Nyinyi ndio maslaves, mama yenyu hayuko. Nyinyi ndio mambochi, ako na watoi wawili. Nyinyi ndio mnamlelea watoi. Mi hata niliachia shule hapo, sikuendelea. Sikuendeleanga. Maisha ikakuwa ngumu. Madhangu pia akaendelea hivyo na kazi, tukajichukulia kanyumba, tukaanza pia kuishi. Kuishi pia na madha pia, madha ameachana na kazi ya baesa, ameanza kazi ya mandazi. Kazi ya mandazi haiwezi lipa nyumba na bado iwalishe na bado sister yangu pia anasoma huu mdogo itule. So mi ilibidi nitoke nianze kutafuta kazi. Kazi msichana kama mi naweza pata labda ni ya club. Nikapata kazi ya Wine and Spirit hapo Dandora Phase 5. Huko pia nikafanya, nikadhulumiwa na wanaume.
Hiyo times ulikuwa ungali mless. Ulikuwa ungali mdogo.
Nilikuwa mdogo, nilikuwa 19 years.
What? Unaingia kazi ya baesa, una replace ile kazi ya mamu. Juu mathe si alikuwa anafanya baesa.
Na life ni ngumu.
Sasa wewe ndio una replace ile job.
Namsaidia kulipa hao na kusomesha sister yangu mdogo. Madhangu pia ikafika mahali akagonjeka, akagonjeka, akapata meningitis.
Oh, pole.
Kwenye alipata meningitis akapona.
Akaambiliwa kazi ingine na huku Kiambu na huku Limuru. Venye alipata kazi Limuru akatuacha huku pia na anti. Anti yangu ule akachoka na mimi after nimeachana na hiyo kazi ya Wine and Spirit. Juu kwa hiyo Wine and Spirit kulitokeanga vita. Maboys walipigananga. So huko hiyo Wine and Spirit yote ikajaa damu. Venye madhangu alipigiango simu akakuja, venye alipatanga hiyo scene kulikuanga na damu, mi hakunipata. Nilikuwa nimeleweshwa na maboi wengine, nimeenda nimelala kwao, nimetumiwa na wanaume watatu, sijielewi. Madhangu alinitafuta kama 3 days hivi ndio hata nirudi sober.
Maboi walikutoa Wapi?
Kwa hiyo Wine and Spirit.
Walikulewesha?
Venye vurugu ilitoka, mwenye Wine and Spirit alifunga, alikuja akafunga vitu zake zisiibiwe. Mimi hakutaka kujua mahali nitaenda. Sasa mimi hao maboi ndio walikuwa marafiki wa karibu, si hao tu ndio nauzia pombe. Hao ndio wakanirescue wakasema twende tulale home. Mi nimeenda wako na pombe, tukakunywa tukakunywa. Nilitumiwa na wanaume watatu hiyo usiku. Mimi siku ya tatu ndio nilikuwa najisikia nimejikojolea, sijielewi. Hiyo siku ya tatu ndio familia yangu walikuja kunitafuta, wakaandikisha maripoti. And then mimi sasa nikarudi home.
Na hao wenye wamekufanyia hii unyama ni marafiki ambao unajua?
Ni Marafiki tu, ni marafiki wangu.
Siku ya tatu ndio unajisikia?
Siku ya tatu ndio najisikia. Ni kutapika tu, kutapika, kutapika, kutapika. Lakini sikuambia wazazi wangu kitu napitia.
Uliogopa pia kuambia madhe, manze?
Niliogopa pia kusema. Nilijikuta tu nikabidi tu nikarudi home.
Na hiyo time ulienda kufanywa check up kidogo maybe?
Hakuna check up nilifanya. Hakuna check up nilifanya, lakini nilikuwa najua siwezi pata ball. Juu bado mi nilichelewa kupata periods yangu. Mi nimepata periods nikiwa 22.
Oh.
Nilichelewa sana.
Okay. Haya ni maumbile ya Mungu. Hatuyalaumu. Okay. Now umetendewa unyama, unarudi home. Home unasema madha alikuwa amewaacha kwa?
Kwa anti yangu. Aya, kwa anti yangu nimekuja, ako na watoto wa saba. Mimi ndio sasa nilikuwa mfanyikazi huko. Watoto wote ni doremi wanatoshana hivi. Sasa mi ndio nilikuwa mkubwa, mimi ndio nilikuwa nafanyanga kazi huko. Kila siku natolewa gunia mzima ya kufua. Mwenye anakutolea yeye mwenyewe ako na mtoto mdogo ndio amejifungua. Wewe ndio kila kitu kwa hiyo nyumba. Nikavumilia, nikavumilia, nikafuafua hivi like kama miezi 6 hivi nikimsaidia saidia. Alafu hapo anti yangu alikuwa na kibanda hapo tu nje ya plot. Kibanda ya mboga. Nikimaliza kazi za nyumba naenda nafungua soko nauza mboga. Hiyo mboga hapo tu nikapatana na mwanaume tu hapo. Mwanaume pia alikuwa ni mwizi. Mwizi wale waizi wa bunduki.
Na haujui.
Na mimi sikuwa najua. Mimi nilikuwa mjinga hata sikuwa najua kitu yoyote. Ni ile tu unajipatanga tu uko kuna mtu lakini mimi hata hujui ni wa maana gani ama ni nini kwako. Nikajipata sasa ndio nimeanza kujua boyfriend. Akakuwa boyfriend yangu. Unajua waizi wa bunduki hiyo time walikuwa na pesa sana. 209 walikuwa na pesa sana. Sasa anti yangu juu ya umaskini yake pia, huyu mwanaume alikuwa anakuja anamletea pesa. Akimletea pesa ananiambia toka uende na bwana yako.
So anakupush pia.
Ananipush. Si yeye anapewa pesa na shopping. Ananipush. Ule mwizi tukaendelea tukaendelea.
Na hiyo time yote hujui yeye ni mwizi, hujui.
Mimi sikuwa najua ni mwizi. Siku moja ndio nilijuanga ni mwizi. Siku nililetewa pesa na box. Nikamuuliza, wewe sijawahi kuona umeenda kazi, hizi pesa zote umetoa wapi? Akaniambia wewe usitake kujua. Kwa nini wewe unataka kujua? Si wewe bora umepata pesa na watu wenyu wanakula. Wewe tulia. Mimi nikaendelea kukaa kwake, lakini nikikaa kwake, hiyo time anti yangu ananifukuza naenda kwake, jamaa ananifungia kwa nyumba, ni one bedroom.
Ananifungia, sikuwa naonanga nje. Si choo iko kwa nyumba, chakula iko kwa nyumba. Kila kitu nilikuwa naletewa kwa nyumba. Sikuwa naona hata jua. Juu alikuwa anaona mi ni falafala sijachanuka. So hakuwa ananipea time. Nikakaa na yeye, nikakaa na yeye, bado hata sikupatanga ball. Mpaka mi nilikuwa najishangaa, kwani mi ni mwanamke ama mi ni mwanaume? Mi mwenyewe nilikuwa najishuku, shida yangu ni nini? Sikuwahi pata ball hata nikiwa na huyo mwanaume. But kichapo nilikuwa napokea.
Anakuchapia nini? Si alikupenda?
Nilikuwa nachapwa. Mi nilikuwa nahepa saa ingine. Natorokea kwa balcony. Kuna mahali kulikuwa na space. Si nilikwambia first first mi nilikuwa nacheza football.
Yes, fit.
so unajua Kupanda, kushuka. Siku moja mi nilijipata nimeshuka kwa hiyo ukuta nikateremka mpaka chini. Nikatoka mbio mbio mpaka Huruma. Huko alikuwa anaishi Total, pale Mowlem. Siku moja nikahepa, nikakimbia mpaka kwa anti yangu. Hiyo siku alikuwa ameenda hiyo geng yao. Alikuwa ameitwa na watu wa grupu yake. Ameenda ameniacha kwa nyumba. Mi nilikuwa najua hatarudi haraka. Ndio nikahepa. Sasa jioni alirudi, akarudi kwa nyumba akapata siko. Akarudi kwa anti yangu. Mimi venye alibisha mlango niliruka nyuma ya mlango. Anti yangu alisema aje, ndio huyo bibi yako nyuma ya mlango. Ameletewa pesa, yeye hataki kujua. Na pia yeye ako na mashida zake. So, jamaa anaambiwa ndio huyo bibi yako, tunatoka tunaenda. Hata hakukuwa mambo mingi. Si ni bwana yako, mnatoka mnaenda. Tukifika kwa nyumba ile vita napigwa. Si kila kitu nakupea, si watu wenyu wako sawa? Kwa nini unatoroka? Mi nataka ukae hapa ukuwe mama ya watoto wangu. Kila siku, kila siku ananitumia venye anataka ndio nipate ball, na sikuwahi pata.
Alikutengeneza kama kitoweo.
Mi nilikuwa kitoweo yake.
Na anarudi anakufungia.
Na ananifungia, sikuwa naona nje. Kila kitu nataka napewa.
Lakini nayo kutumika?
Natumika venye inafaa. Anaridhika venye anataka. Na nikikataa nachapwa na nafanyiwa venye yeye anataka, anajiridhisha venye anataka.
We. Pole.
Lakini tulikaa hivi kama 2 months, akanipeleka kwa mama yake. Kwa mama yake pia ni hapo tu karibu. Tunatoka plot kama mbili, tunafika kwa mama yake. Mama yake pia akanipokea vizuri, yeye ndio first born kwa familia yao. Wamezaliwa vijana watatu, yeye ndio first born. Na mama pia hajui kazi alikuwa anafanya. Mama yake alikuwa anajua yeye anauzanga magari. Mama hakuwa anajua ni mwizi. Juu hata mimi niliulizanga mama yake, na unajua Waweru anafanyanga kazi gani? Akasema Waweru si anauzanga magari. Oh, nikamwambia ni sawa. Hata mimi sikutaka nimuoneshe ati kuna venye najua. Sasa ikafika mahali, ikafika 2010, Waweru akakufa, akauliwa.
Ilikuwaje ndio akakufa?
Aliitwa tu nao magango wake. Akaitwa, alikuwa ameshanunua gari na hiyo tu pesa ya wizi, kagari tu kadogo. Hiyo gari yenyewe ilikuwa imeandikishwa jina yangu. Hiyo gari alisema mimi ndio amenibaia, imeandikishwa jina yangu. Hiyo gari ilikuwa inalala tu hapo nje ya nyumba. Sasa hiyo siku ilikuwa ni usiku, kitu saa 1, akapigiwa simu. Hiyo time hakukuwa na hizi ati matouch hivyo. Yeye alikuwa tu na kasimu tu kadogo, katulituli kadogo. Kasi sijui si 113. Akapigiwa simu. Akapigiwa simu na jamaa mwingine rafiki yake anaitwa Mwas. Huyo Mwas ndio akamwambia aende Huruma wakutane. Wakaenda wakakutana huko. Lakini jamaa hakurudi. Kesho yake mimi nimefungiwa tu kwa nyumba, hata akienda hizo shughuli zake. Sikuwa naachiwa nafasi ati nitakuwa ati naweza enda kwa duka ama naweza nini. Kila kitu nimewekewa kwa nyumba. Naulizwa nini hakuna, naletewa.
So mimi madha yake alikuwa anajua mimi nafungiango kwa nyumba.
Oh, mother alikuwa anajua.
E, madha yake ni kama alikuwa amemuinform juu alikuwa ananileteanga chakula saa ingine. Chakula inaletwa, anafungua mlango.
Yani ni kama uko prison.
E, ni kama venye unaekeanga dogi chakula na unafunga, unaenda. Madha yake alikuwa anatuma brother yake anaitwa Sami, last born wao. Kuna saa madha anaweza kam na kuna saa Sami anaweza kam. Chakula inawekwa, mlango inafungwa, wanaenda. Sasa hiyo siku madha yake ndio amekuja, amefungua mlango, hajakuja na chakula na amekuja kama analia. Namuuliza, "Ni nini madhe unalia?" Ati, "Unajua bwana yako amekufa." Namuuliza, "Amekufa aje? Si alitoka hapa jana usiku na akasema anarudi asubuhi?" Ati alipigwa risasi ya kichwa. Akaniambia, "Sasa wewe venye inaonekana, sasa wewe utakuwa sasa tunaishi na wewe juu sijui kama uko na mimba ya mtoto wangu ama hauna. Nataka kwanza tuende City Mortuary tumuangalie." Tukaenda City Mortuary. Mimi kufika kwa mlango nilishindwa kuingia. Juu venye naingia hivi, mtu wa kwanza napatana na yeye walikuwa, unajua City Mortuary kama hujakuja kukonfamiwa na mtu wenyu wa kuweke vizuri, mnalalishangwa chini.
Wameekanishwa.
Sasa mahali mi naenda kuingia hivi, ndio huyu bwana yangu, ndio huyu amelala hapa. Ye ndio wanaekango watatu watatu, ye ndio wa juu. Alikuwa amepigwa hapa, imetokea huku nyuma. Mimi hata nilifaint. Venye niliona hivyo mimi nilifaint. Nikijisikia nilijisikia nikiwa kwa gari na nikashtuka sana, nilikuwa nimeshtuka sana, sijielewi. Mama pia, huyo ndio first born, ndio alikuwa breadwinner wa familia yao. Pia mama ako na mahuzuni, mama ako na huzuni yake. Pia mimi nimeshtuka, nimeshindwa kuongea. Hiyo time ndio anti yangu anakuja kwa familia kina kijana kunibembeleza, hivyo ndivyo kuna kuanga, usijali, hiyo ni mambo ya Mungu. Mi namuuliza, ni mambo ya Mungu, ni mambo ya Mungu gani? Mi sielewi ni mambo ya Mungu gani.
Anaona tegemeo lake ile mtu ambaye unampeanga pesa ndio huyo amemalizwa.
Sasa anaanza sasa, yeye ameshtuka, anaanza kuniambia ni mambo ya Mungu. Mi hata sikuona big deal juu hata sikuwa ready kuolewa, mi sikuwa ready for anything.
Good thing hakukuacha na mimba.
Hakuniacha na mimba. Mama yake naye alihakikisha, alinipeleka nikapimwa. Mama yake alinileta mbio, alinipeleka vibaya, akaniambia, "Wewe ulikuwa unakulanga tu pesa ya mtoto wangu, na hata mtoto wangu amekufa bila mtoto, na wewe hata pia hujatuachia kitu."
We?
Ikakuwa sasa wao wanataka vitu za mtoto wao. Hiyo nyumba ilikuwa ni one bedroom, ilikuwa na kila kitu. Ni jamaa alikuwa anajua kujibaia vitu za nyumba. Sasa ikakuwa mimi nafaa sasa, ile logbook ya gari imeandikwa jina yangu. Sasa mama ya kijana ameanza kunibembeleza. Sasa juu huyu mwanaume bwana yako amekufa, hujatuzalia mtoto na huna mimba. Sasa hii gari huwezi enda nayo. Mimi nikamwambia madhe, hata siwezi enda nayo juu hakuna kitu yenyu mimi niko nayo. Aya, last born wa familia anasema, last born wa familia yao anaitwa Samia, akasema, "Madhe, juu alikuwa bibi ya Waweru, wacheni tu akae, msimfukuze." Samia akaulizwa, "Tusimfukuze, utamuoa ama utamlipianga nyumba?" Madhake alikuwa hardcore, alikuwa wale wa mama wa chang'aa. Alikuwa yani ni wale wa mama don't care, hataki kujua. Yeye bora kitu inamletea do, yeye hataki kujua. So mi ilibidi niwarudishie vitu zao, ndio nikajipata tena tu nimerudi kwa anti yangu.
So umerudi tena kuanza maisha ingine kwa anti.
E, nimerudi tena kwa anti yangu. Anti yangu tena ndio huyo amezaa tena last born.
Last born wake sasa, huyo mtoto wa nane.
Ni wewe utekea tena.
Eh, amezaa huyu mtoto wa nane. Juu bwana pia ni bwana yake alikuwa tu ni wale bwana anakuzalisha anaenda, hakuwa ni bwana wale ati yako hapo. Anti yangu ikakuwa amepata kakazi ka kuosha vyombo mahali mama mwingine anapika chakula anapeleka town. Sasa mimi ndio ni take care of watoi wote, mimi ndio niwashughulikie. Hapo tu kushughulikia watoto hapo tu nje mahali kibanda ya anti yangu alikuwa pia na kakibanda kamboga kanafunguliwa jioni. Kwa hiyo kibanda ya mboga pia nikapatana sasa na baba ya firstborn wangu anaitwa Maina, but sahii alipass.
Ah, pole.
Hapo ndio tulipatana na baba Ryan. Akaanza sasa, huyo ndio mwanaume mwenye naweza sema alinionyesha love. Sasa nikaanza kujua love ni nini. Alikuwa hiyo time alikuwa sasa yeye ndio alikuwa 32. Na mimi saa hiyo ndio niko 20. Sasa tukaanza hivyo, anaanza tu kuniletea pesa kamia, kamia mbili. Sasa hiyo pesa mi naona ni pesa mingi sana kwangu. Juu sishikangi hiyo ikiwa yangu. Hiyo nashikanga tu zile za mboga ama zile do nimepewa napika nayo food kwa anti yangu. Sasa tukaanza tu kuongea hivyo hivyo hivyo. Siku moja mi nikahepa kwa anti yangu, nikaenda kuishi na yeye hapo mahali kunaitwa Kambi Moto. Nikakuwa sasa nikaenda kuishi na Maina Kambi Moto, nikakaa kama bibi wa nyumba. Sikuwa natokanga nje. Sikuwa nataka hata anti yangu ajue mahali niko. Pia yeye nikamwambia hata ukiulizwa wewe sema hujaniona. Nilikuwa nimechoka na hiyo life ya kukaa kwa nyumba, mi nashughulikia watoto wa anti yangu, nakaa kama mbochi. Hata siwezi fanya kitu yoyote, siwezi enda hata mahali, siwezi kuwa hata na marafiki wasichana. Anti yangu wako wanataka hiyo. Juu anasema hao marafiki wasichana ni watafanya nisiangalie watoto wake vizuri. So mi sasa nikaanza kukaa na Maina, nikaanza kukaa kwa nyumba yake
kama wife sasa.
Kama wife. Yeye alikuwa dere wa Madri. Sasa nilikuwa naachiwa hapo so 3, so 2, 250 kila siku. Hiyo ni pesa ya matumizi ya nyumba.
Na ukaona kweli hapa.
Si ni mimi tu Na yeye. Sasa mi nikaona hiyo ni life poa. Si hakuna mtoto na hakuna mtu mwingine. Mwanaume mwenyewe watu wa Madhiri hata wakulangi kwa nyumba wengi wao. Yeye anakula tu kwa barabara. So hiyo ilikuwa ni yangu tu, ma snacks zangu nikule. Tukaanza kukaa na yeye hivyo. Pia yeye kumbe alikuwa na wife, walikuwa wameachana. Na mimi sikuwa najua.
Oh, bad luck.
Sikuwa najua kama alikuwa na wife wameachana. Alikuwa na wife na watoi wawili. Walikuwa tu wamekosana kidogo, jamaa amejiondoa, amekomboa nyumba kando na hajaniambia. Mimi nikakaa na yeye, nikakaa na yeye miezi 2, ya tatu niko na mimba. Jamaa amejua amenipea mimba. Yeye anajua lakini mi sijui.
Yako sawa.
Yeye ako sawa. Yeye hata anafurahi hivyo venye iko hivyo. Sasa akaanza kuniambia, wewe unajua uko na mimba? Mimi namwambia mimi hakuna mimba niko nayo. Mtu akiwa na mimba anakaanga aje? Mimi ndio namuuliza hivyo. Akaniambia mtu akiwa na mimba anakulanga hivyo venye wewe unakula. Nilikuwa napenda kukulanisha mahindi, mabajia. Ananiambia wewe uko na mimba. Siku moja akaniambia enda ununue kitu ya kupima mimba ukuje nikuoneshe venye mtu anapimanga. Ilikuwa inauzwa so hiyo time. Nikaenda nikanunua, nikakuja nikakojolea kamkebe ka Remis, tukarusha ndani, tukapima ikatoka lines 2. Akaniambia ikitoka lines 2 ujue uko na mimba.
Niko nayo.
Sasa mimi venye nilisikia niko na mimba na tukapima nikaona yenyewe ni ukweli venye ananiambia. Mimi nilishtuka. Sasa nikaona sasa ndio nimeolewa. Acha ile nilikuwa naona ati nimeolewa. Sasa ndio nimeolewa, sasa hakuna mahali nitarudi.
Hii ndio ndoa.
Hata huko kwa anti yangu ako na watoto 8, mimi nitarudi wapi yeye mwenyewe ana struggle. Ilibidi saa nikaanza kukaa na huyo mwanaume.
Mwanaume pia bibi yake anamsumbua, bibi ashaambiwa jamaa ameoa mahali. Bibi akakuja akaletwa na rafiki ya bwana, akakuja akanivuruga. Penye mwanaume alijua akanihamisha kwa watu wao Kayole, kwa anti yake fulani anaishi Kayole huko Matopeni. Nikaenda nikakaa huko miezi 3, ananishughulikia tu, ananiangalia. Nikakaa huko miezi 3, nikarudi tena home. Akaniambia, wewe sasa juu bibi yangu ameanza kuleta mambo mingi, itabidi mimi nirudi kwa bibi yangu, lakini hii nyumba nitakuwa nakulipia na pesa ya chakula nitakupatia. Sasa mimi nilikuwa nalipia ngo nyumba, napewa pesa ya chakula. But bibi pia alikuja akajua nalipiwa nyumba, napewa pesa ya chakula, akaleta shida. Akaleta shida, jamaa akaniambia sasa mimi sitakuwa naweza kukulipia nyumba. Mimi nikamuuliza sasa mimi nitakuwa naishi na nani? Nitakuwa naishi aje na mimi sina pesa, sina kazi? Akaniambia nitakutafutia kazi mahali kwa hoteli. Akanitafutianga kazi kwa hoteli ingine ilikuwa inaitangwa ya Buda. Hapo tu karibu na John Saga Police Station hapo. Nikaanza kufanya kwa hiyo hoteli hapo. Nilikuwa nalipwa 200 kila siku. Naosha tu vyombo. Nilikuwa naoshanga tu vyombo. Nikafanya, nikafanya. Venye mimba imefika miezi 8 nikalemewa. Venye nililemewa, akanirudisha kwa anti yangu. Akaambia anti yangu acha akae mpaka akienda kujifungua nitamtafutia nyumba. Sikukaa pia sana. Mimba pia ikakuwa iko na complications. Nikapelekwa Pumwani. Nikalazwa huko miezi 2. Nilikuwa tu na shida. Nikalazwa huko miezi 2, naongezwa mamaji, hakuna kukula, ni kutapika tapika. Ikafika pia ni siku ya kujifungua, siwezi jifungua vizuri. Ni kutafutiwa njia venye naweza jifungua. Nikawekewa zile madawa za kufungua njia, ndio nikajifungua mtoto. Venye nilijifungua mtoto, nikarudi na yeye kwa anti yangu.
Mtoi sasa unarudi naye home? Kwa anti?
Juu sasa mwanaume bibi yake alileta shida, hata hiyo hospitali bills nimelipiwa chini ya maji, bibi ajui.
Asijue.
Asijue. Nikakaa kwa anti yangu, anti yangu sasa akaniambia sasa ujue umekuja pia na mzigo yako. Sasa ni wewe utoe na mimi nitoe.
Ni tutafute sisi wote.
Sasa bwana anti yangu pia yeye aliona doremi imezidi kwa nyumba. Si unajua wanaume wanachokanga na hizo doremi. Watoto ni wazuri wakiwa wakubwa. Bwana pia wa anti yangu akapotea, hapatikani. Kwa simu hapatikani, mahali popote hapatikani. Kwa mochari tulimtafuta, wapi tulimtafuta, jamaa hapatikani na hajakufa. Tumemtafuta, tumepiga report police station, hakuna mahali jamaa anapatikana. Anti yangu akaniambia maisha inakuanga tu hivi, itabidi tujikaze tulee Watoto.
watoto.
Tuling'ang'ana sasa tu anti yangu akaanza kufanya hiyo kazi ya kusupply, anapika chakula, ana supply tao kwa maofisi. Mimi nabaki na watoi, jioni nafungua kibanda yetu ya mboga. Nikalea tu katoto kangu tu hivyo kwa mboga na kalalisha tu hapo kwa soko na ako ka anti yangu. Nikaa nilikuwa nalea matwins hiyo time. Mtoto wa anti yangu ni mdogo, ni ako na miezi 5 na wangu ndio ako na mwezi 1. Na walalisha hapo kwa soko, nakaa na wao. Nakatakata mboga. Napata kuna mtu atakuhurumia akuletee kitu tu manguo hivi juu. Hata ule mwanaume hakuwa amenibaia manguo za watoto. Pia anti yangu pia yeye hakuwa anaishi life ati mzuri ati yeye pia yako na manguo. Sasa tulikuwa tunashare mpaka manguo za watoto.
We. So inakuwaje sasa unakuja mpaka safari inavuta mpaka kukuwa na watoto watano mama?
Venye nilimalizana na huyu baba ya firstborn, Alirudi kwa bibi yake sasa rasmi, akaniacha kabisa. Sasa hataki kujua mambo ya huyu mtoto. Hataki kujua kabisa, bibi ameleta shida, hataki kujua. Mimi si nikaachiwa mtoto nianze kulea. Nikaanza sasa mi nikaachana pia na anti yangu, lakini naishi na yeye tunasaidiana. Ikakuwa pia kuna kazini yangu pia ametoka ushago, anaitwa Wambo. Wambo ndio alikuja sasa akaingia ile part mimi nilikuwa nafanya kuangalia watoto. Yeye akaingia hapo, mimi nikaandikwa kazi ya kuuza majezi hapo tu John Saga tu, na jamaa fulani anaitwa Dagi. Nikaanza kuuza majezi hapo, Dagi ananilipa so 3 kila siku. Nilikuwa nalingana na venye nauza manguo. Mimi nilikuwa na mdomo tamu hiyo time, alafu nilikuwa kasichana kadogo hivi nimejieka, sikuwa pia nimejiachilia sana. Nilikuwa nauzia makanga time 46 hapo stage. Wakati ilikuwanga hapo 46 hapo. Hapo ndio nilikuwa nauza hizo majezi. Nikauza majezi, nikauza majezi. Nikaona jezi pia hiyo pesa ni kidogo. Nikaanza kuingia mtaa inaitwa Kiamaiko. Nikaanza kukula mogoka hapo Kiamaiko. Ilikuwa ni 2013. 2013 ndio mimi nimeingia Kiamaiko. Nikaanza kukula mogoka. Hiyo harakati ya kukula mogoka nikapatana na mwanaume mwingine Muoria anaitwa Abdi. Abdi sasa ndio huyu baba ya watoto wangu hao wasichana watatu. Abdi akaanza sasa, Abdi ako na pesa, ananipea mapesa. Naenda tu napelekea huyu anti yangu tunasaidiana. Abdi akasema anataka mimi na yeye sasa tuishi bibi na bwana. Hii mambo ya kukaa kando kando yeye hata hataki. Akaniambia hata huyo mtoto wako mmoja mimi sitashindwa na yeye. Enda ukuje na yeye tuishi. Abdi alikuwa anaishi tu kwa nyumba kasingo, kitanda moja. Hata hakukuwa na vitu za kupikia juu yeye hakuwa anapika, alikuwa anakula kwa hoteli. Sasa mimi nikaendea mtoi wangu. Nikaanza kuishi na Abdi. Tukaanza kununua vitu za nyumba. Ako na pesa hiyo time, alikuwa broker wa masimu. Hizo masimu zenye watu wanaibaiba huko Kiamaiko, analetewa anaziflash, anauza. So alikuwa na do hiyo time. Tukakaa tukakaa, Abdi akasema mimi sitakulelea mtoto na wewe unizalie. Nikashika sasa mimba ya huyo second born wangu anaitwa Zainab. Nikiwa hiyo harakati ya mimba ya Zainab, nikakuwa nimeambiwa niko asthmatic. Nilikuwa mimi nimezaliwa na shida ya kifua, but sikuwa na asthma. Sijui nini ilifanyika nikakuwa na asthma. Hiyo time nikiwa na ball ikiwa 3 months ndio nikapata asthma. Ikanilemea vibaya, hata sikuwa natoka mahali niko. Nikakuwa naanza kutumia inhaler. Nikaanza kutumia inhaler. Nikaanza kulemewa, kutapika, sikuli chochote. Mimba hata igrow, mimba ya miezi 9 lakini inakaa ni ya miezi 3. Nilikuwa tu na mashida za kiafya. Pia mwanaume akaanza zile wivu. Mimi pia nilikuwa sikuwa mtu pia ati nitakaa kwa nyumba sana. Ni venye nilipata nafuu, nilianza pia kuzururisha tunguo twa watoi. Juu sitaki pia nikae nimtegemee, na nishaona venye anti yangu ametupanishwa na mwanaume, na mimi sitaki pia niishi kwa hiyo life. Nikaanza kuzururisha manguo. Yeye hataki nizururishe manguo. Anasema si mimi niko na pesa, kwa nini wewe unataka kuniaibisha? Anasema mimi namuaibisha juu Woria, ukiwa umeolewa na Woria, bibi wa Woria hafai kufanya kazi. Unafaa tu kukaa kwa nyumba, wewe unakula na unakunywa. Si yeye ndio anafanya kazi, yeye ndio analeta kila kitu. Sasa hakuwa anapendanga hivyo. Sasa kila siku ilikuwa ni vita, lakini mimi sikuwa nawacha.
Juu mimi nimepitia mashida mingi, so mi sitaki kutegemea mtu hata kama ako na yake. Mi nataka nikuwe na yangu. Sasa ilikuwa kila siku ni vita, alafu ni mtu wa wivu na makesi kila siku. Hata kosa kitu atakuambia akupige. Kuna time nilipigwa hizi meno zikavunjika. Nikitoroka, nikienda kwa anti yangu, anti yangu ananiambia nivumilie. Si unaona hata mimi navumilia, hata we rudi kwa bwana yako uvumilie. Abdi anaenda anapea anti yangu ngiri 2. Ngiri 2 hiyo wakati ilikuwa ni pesa mingi sana. Anti yangu akiona pesa na amezoea pesa, ananiambia we vumilia. Nikazaa huyo Zainab, nikazaa Ramate, nikazaa Kuzeima. Kwa hiyo tu kuvumilia, nikazaa watoto watatu, nikamzalia wasichana watatu. Hiyo tu kuvumilia hiyo. Venye ni tulikaa hivyo, Abdi akagonjeka TB. Venye aligonjeka TB, hakuna venye pesa inaingia kwa hiyo nyumba. Pesa yote ilikuwa tulimalizia St. Mary hospitali. Juu TB yake ilitafutwa ikatafutwa, ndio ikuje ijulikane ilipatikananga kwa macho huko St. Mary. Sasa pesa yote ilishia hiyo transport. Pia mi nimejifungua, niko na mtoto wa miezi 2, hakuna mtu wa familia yao anamtaka. Mimi sasa mimi ndio nampeleka hospitali, nakaa kwa line na yeye huko, na mi pia si ati niko sawa juu saa hiyo ndio nimejifungua, niko tu na mtoto wa miezi 2. Maisha ikakuwa ngumu, lakini Abdi nikampeleka, nika make sure kila siku anameza dawa, akapona TB. Kazi pia ikakuwa sasa hata hakuna kazi, pesa ya capital. Sasa ni kila mtu ajue venye atafanya, kila mtu arudi na kitu nyumbani. Mimi nilikuwa tu nafanya kazi ya kufua, nafulia watu tu kazi huko Kiamaiko, nafulia tu watu manguo. Mi nafua manguo, yeye anaenda huko kwa watu wao. Watu wao wanamkalisha tu chini, wanambaia nyama, kahawa, wanamwambia atarudisha nguvu, asijali, Mungu wako. Abdi alikaa karibu miaka 3 ndio apate kazi. Mimi tu nafanya, mi ndio nafanya kazi, yeye hafanyi kitu yoyote. Yeye anaenda, anatokanga tu nje anaenda. Akirudi labda arudi na paketi ya donut. Mi kwanza, mi na hawa watoto wangu tumesurvive na donut na sturungi. Hiyo ndio ilikuwa chakula. Juu hatuwezi pika. Tukipika hatutapata hata pesa ya rent. Na hakuna mtu anatafuta, ni mimi tu. Maybe nguo nimeenda nimefua ya 200. Hiyo 200 tukule 50 bob, tuweke 150. Hiyo time hiyo nyumba tulikuwa tunalipanga 2000. 2000 na stima 200. So ilikuwa ni 22. Ni kanyumba tu kama mabati. Hapo nini Kambi Moto. Jamaa pia tena tukakaa hivyo tena, TB ikamrudia tena. Alikuwa ameambiwa aache sigara, amekataa kuacha sigara. TB ikamrudia. Jamaa ikabidi watu wao wamchukue wampeleke Ethiopia. Mimi nikabaki na hao watoto wangu wanne. Hiyo time sasa niko na watoto wanne. TB imemrudia, jamaa amechukuliwa na watu wao, wataki hata kujua mi ndaishi aje na watoto wao, ni madon't care. Kwanza woria, kama we si woria watambui. Jamaa akapelekwa ushago Ethiopia, mi nikabaki na watoto wangu. Hiyo harakati tu ya kuhustle, mi nikaanza umalaya.
Juu hawatoi.
kazi ya Nguo haitanitosha, watoto wakule, kuna wenye wanafaa wasome, haingenitosha. Sasa mimi nikaoneshwa na demu mwingine alikuwa anaitangwa Nancy. Akanionyesha tao mahali pengine hapo watu wanaendanga kusimama. Unasimama hapo, shot moja ni 200 na ukuwe na kondom zako. Si mwanaume atakupea kondom, wewe ndio utakuwa na zako. Sasa huko nilikuwa naenda, maybe utapata mtu akupende, akupee hata 1,000 na wewe ulale the whole night kwa hiyo 1,000.
Urudi maybe kwa nyumba 6 asubuhi. Umeacha hata watoto peke yao. Basi umewasort kenye watakula walale. Sasa hii mimi ikakuwa hata nimeachana na ile kazi ya kufua. Nikaona hata hiyo kazi ya kufua na kazi ya umalaya afadhali ya umalaya juu kuna wanaume wako na huruma. Kuna mtu utampea story yako hata akupee 5,000. Mi nikaona huku naye kuna huruma kuliko huko. Huko pia tena mi ni mtu wa kifua, sitawezana na mamaji.
Na
Mi nikachorea hiyo kazi ya kufua kabisa, nikachorea. Nikaanzanga sasa umalaya. Mpaka mi ndio sasa naleta mabeste wangu kazi. Naambia nyinyi mafala, huku ni wapi mko? Kuja nikupeleke mahali mboka.
Street.
Huko kwa street tao. Huko bora tu uvae kanguo kafupi. Ukuwe tu fancy fancy hivi. Utakosa kitu yako. Utakosa.
Mara yako ya kwanza wewe ulikuwa unaenda na wanaume wangapi?
Mi first time yangu nilienda na wanaume wanne. Siku yangu ya kwanza kujua hiyo kazi nilienda na wanaume wanne. Na first time yangu nilipatanga 1500. Kwa hao wanaume wanne nilipata 1500. Mi venye niliona 1500 na nikienda kufulia mtu maybe nitapata 250, ikizidi sana ni 300. Mi nikaona afadhali hiyo ya tao. Hata nikaanza kuleta marafiki zangu.
Sasa mfanye wote hapo street.
Tukua sasa nikaleta marafiki wangu watatu tukakuwa wanne. Plus na ule madha amenipeleka tuko watano. Lakini huyo madha mwenye alikuwa amenipeleka alikuwa mzae. Kaniambia mimi nimekuleta tu hapa juu naona venye unahangaika na watoi. Hata mi usifikirie ati naleanga watoto wangu na baba. Hata mi nimewalea na hii. Yeye amesomesha watoto wake secondary wawili na hiyo kazi. So mimi pia nikaona hey, kama huyu mama amesomesha watoto, si hata mi wangu watasoma na watakula na watakunywa. Nikaanza hiyo shughuli. Mpaka leo hii mi najiuzanga tu.
Damn. Mtoto wako wa tano ulikuja kupataje?
Mtoto wangu wa tano nilikuja nikapata na mwanaume mwingine karao. Huyo karao alikuwa yani nilimpenda juu ni mtu kabla ya shughuli yote ananishughulikia watoto wangu. Napewa 2,000, enda kwanza pikia watoto wako, fanya kila kitu yako. Na hiyo 2,000 sio ati ni pesa yako ya mshahara ya kazi yenye wewe na yeye mtafanya, hiyo ni ya watoto.
Oh, alikuwa customer?
Alikuwa customer na akakuwa sasa ni baba ya mtoto wangu.
Halo?
Eh.
Mlipatana hapo street?
Kwa street John, hapo tu John Saga, hata si tao sasa.
Na akakupenda?
Ilifika mahali nikaachana na tao.
Umerudi mtaa?
Tao sasa makanjo wakakuwa kila siku mnakimbizwa na makanjo.
Akukaliki.
Ukishikwa na kanjo anakuitisha ngiri 5. Siku moja hata nilishikwa na kanjo nikalia sana. Ikakuwa ni ule, unajua kukosangi mtu mmoja ako na utu hata kama ni kanjo.
Yes.
Nikamlilia, nikamlilia. Hata hakunichukulia pesa yoyote. Akaniambia na wewe nikikuachilia leo nisiwahi kuona.
Nayo nayo.
Huyo kanjo anaitangwa Mwaura, anakuanga tao mpaka leo hii.
I'm sure anakusikiza.
Anaitwa Mwaura.
Nayo nayo ukarudi John Saga.
Nikarudi John Saga. John Saga tu sasa nakula muguka yangu na zurura usiku na zurura usiku. Ndio nikapatana na huyo karao. Ndio
Hukuogopa bunde?
Mimi sikuogopa, mimi sikuwa na mind kama niliishi na mwizi wa bunduki.
Itakuwa karao.
Sasa huyu ni polisi na ako na sheria zake na ako na ruhusa ni ya serikali. Kwanza yeye alikuwa ni kama ni CID hivi. Juu alikuwa na mbili.
Moto.
Alikuwa na gana anaweka hapa na ingine anaweka hapa. Na ako na gari. Sasa mimi sikuwa na hata sikuwa nafanyanga sasa hata biashara yoyote. Ananiambia leo nisipokuja kesho niko kazi. So mi nikipewa 4K, 4K huwezi kula na siku moja. 4K nilikuwa najipanga nayo, nimelipa rent, nimelipa stima, nimelipa lipa pesa kidogo kidogo shule, hata kama ndapeana hapa punch, mwingine punch, mwingine punch. Hivyo ndivyo hadi saa hii watoto wangu wanasomanga.
Si ati niko na uwezo, ati nalipa school fees yote.
Unajipanga.
Unaenda unaongea na mwalimu anakuelewa. Si unataka watoto wako wasome wasipitie life yenye wewe umepitia. Mi nimepitia life ya kuabusiwa na mwanaume wa mama yangu. Nimepitia hiyo maisha. Mi mpaka saa hii mi siwezi leta mwanaume kwa nyumba yangu juu niko na watoto wasichana. Ile kitu nimepitia, kushikashikwa kila saa, mtu anakufanyia kenye anataka na huwezi ambia mama yako, anakuambia atakuua.
Ah, it's so painful. Niko sure kwamba hiyo kitu bado inakutatiza, haijaitoka kwa roho yako, lakini niko sure kwamba leo hii tunapoimaliza story yako, niko sure kwamba Mungu anaenda kukuondolea, you are going to be healed again. Maanake ni kitu ambacho kingali kinakutatiza kwenye moyo. Mama,
So, hata mama yangu alikufa kama sijai mwambia si, mpaka leo inaniumanga sana.
I'm sure. It's okay. It's okay. Naam, so ulikuja ukapata mtoto na karao?
Nilikuja nikakuwa sasa, mwanaume akaniambia mahali tumefikishana mi na yeye hatutakuwa tunatumia protection, na akaniambia kulingana venye mi nakuona, kwanza alinishikanga hapa, akaniambia kulingana wewe venye nakuona wewe hauna ukimwi. Nikamuuliza, wewe unajua aje? Ah, wewe hata ngozi yako inaoneshana wewe hauna ukimwi. Nikamwambia wewe unajua aje? Wewe si Mungu. Akaniambia wewe ukiniangalia hivi mi nakaa ukimwi? Mimi nimwangalie nijue kama anakaa ukimwi. Mi sasa mi pia siku mind, sikutaka kujua. Ah, mi nikamwambia hata sawa, wachana na hizo makondomu. Tukaanza hivyo hivyo, kidogo kidogo niko na mimba. Jamaa akasema kama mi nimelea wale watoto wangu wako na bibi yangu, huyu kamoja ndio katanishinda. Alisema hivyo jamaa. Akasema kama wale wako na bibi yangu, haka kamoja kako ndio katanishinda. Akaniambia na wewe ukizaa huyu usijaribu kuzaa mwingine. Sasa tupange uzazi.
Na mkapanga?
Na tukapanga uzazi.
Bado mko pamoja?
Kwa sahii ananisaidianga mara moja moja.
Oh, bado.
Alishapigwa transfer.
Lakini bado anakumbuka mtoto wake?
But siwezi sema ati ni mtu naweza mwambia sina food akose kunipea.
Okay. Naam, ma'am, okay. Tumekaribia mwisho nao. Nikuulize, tangia nianze kusikiza stori yako, kwa kweli umepitia masaibu mengi ambayo yamekufanya ukajikuta uko mitaani. Wewe kujikuta umeanza kujiuza kwa wanaume, ilikuwa raha yako?
Si raha yangu. Mi nakwambia, unaona saa hii mimi ukiniuliza, mi siwezi taka hata kuolewa na mtu. Wacha tu nilee watoto wangu. Nini ingine ndapata kwa mwanaume? Nini sijaona kwa wanaume saa hii ndio ndaona? Mi saa hii kitu naweza omba, watoto wangu wasome, mahali mimi sikusoma, watoto wangu wasome, kenye wajawahi kula wakule. Juu kuna vitu watoto wanaonanga maybe kwa jirani, maybe saa ingine saa hiyo huna do. Wanatamani, unasikia mtoto wako anakwambia, "Mum, KFC naonjaga aje?" Mi nawaambianga siku moja nitakuja kuwabuyia.
Siku moja utakuja wabuyia. Ukiona watoto wanapelekwa shule, wanabebwa na gari, wanaenda shule, wewe watoto wako wengine maybe wamefukuzwa, hawana fees, wewe unahisi aje?
Nasikianga vibaya. Kwanza first born wangu akifukuzwa shule, nasikianga vibaya sana. Juu ya kitu ya kwanza anapenda masomo. Yeye ni footballer. Yeye kuchora, anaweza kuchora hivyo venye wewe uko. Yaani ni mtu anafanyanga hadi kama anataka kulala hivi. Mi naambianga watoto wangu hadi saa hii, mi labda nilale kwa kaburi. Siwezi lala kwa nyumba nyi mlale njaa ama mkose kitu.
Haulali. Mama, kwenda street ni lazima?
Si lazima.
Kukawa na option nyingine ya kutoka street leo hii, Mungu akuonekanie, unaweza toka street?
Mi naweza toka kwa street.
Unatamani kutoka street?
Mi hata saa hii siko kwa street sana.
Mi naweza tamani sana uachane nayo kabisa, manake street life wewe ukiangalia ni nzuri?
Si mzuri, si mzuri hata kidogo. Huko unapatananga na mambo mingi sana. Hata ni venye huwezi elezea yote, but mambo ni mingi sana. Utatandikwa, utafanyiwa, hata utarepiwa na mtu, hata mtu ataenda na wewe na mlikuwa ni biashara na akuruke na akose kukupea hiyo pesa.
Hakuna mahali utamshtaki.
Mi nimerukwa na wanaume wangapi? Mpaka saa hii hata nikionanga mtu hata nashindwa nitamwambia nini.
Naam. Mama, tumeweza kusikiza stori yako. Kwa maisha yako wewe ulitamani nini?
Mi nilitamani tu nikuwe footballer.
Da. Lakini haikuweza.
Hiyo ndio ile kitu nilikuwa napenda sana kufanya.
Lakini mtoto wako asha replace.
Saa hii mtoto wangu ameni replace.
Kwa watu wangu ambao wanakutazama, nini ambacho wewe saizi tunataka utoke street? Nini ambacho wewe saizi unatamani manze, nikiweza kupata mi naweza settle niweze kulea watoto wangu? Kitu cha kwanza umesema wewe ndoa hautaki na hautaki mwanaume, hiyo tumeondoa. Nini ambacho wewe una feeling manze, nikapata saizi mi naweza settle manze, nitengeneze watoto wangu life?
Mi nikapata biashara mi naweza fanya.
Biashara gani?
Biashara ya tuseme hivi ya kuuza mafuta. Mafuta za nywele, mafuta za uso, cosmetic.
Cosmetic. Ni kitu ambacho wewe mwenyewe ushaitamani.
Hiyo natamani kufanya.
Kwa siku hawa watoto wako watano mnafanyaje? Unatumia pesa ngapi ndio muweze kupata breakfast, lunch na supper, ama hata hamkuangi nayo?
Kuna saa naweza kuwa sina, lakini mimi making sure sitakosa kitu yenye watakula. Hata wasipokula lunch, lazima supper itakuwa.
Na hii yote inatoka wapi pesa?
Saa ingine naitwa na mtu kibarua, namfanyia. Saa ingine nitaitwa na mtu maybe ako na namba yangu.
Customer.
Customer wangu, niende shot moja na yeye ama mbili, anipe thao. Thao mimi inanisukumanga wiki moja na watoto wangu. Naifinya naifinya mpaka itakaa one week.
Aha. Wow.
Juu sitaki kuhangaika, sitaki kuzurura. Mimi nimezurura, nimechoka.
Yes. Umechoka. To my people, imekuwa stori yake dada yetu, stori ya machungu, stori ya machozi. Niko sure kwamba imeweza kuguza mahali fulani. As usual we say, we listen, we hear, but we don't judge. At least umeweza kusikia chanzo kilichomfanya yeye kuingia kwenye street ilikuwa nini. Ni demu ambaye alianza kupata mateso akiwa ngali mdogo pale nyumbani, baada ya baba wa kambo, yule stepfather, kuweza kumpitishia katika maisha magumu, maisha mazito ambayo kwa kweli umeweza kusikia stori yake ni kama bado kile kisanga huwa kinamtraumatized. Na leo hii ameweza kupea stori yake. Usimhukumu mahali popote unaposikia stori yake, unapomsikia akitoa machozi, usimhukumu, manake leo hii anahitaji mkono wako. It has been a story that imenitouch, imeniguza pia mimi kuweza kuona msichana mrembo kama yeye anapambania watoto wake, na kile kiwango peke yake ambacho anaweza fanya ni kuweza kujituma mitaani, kuweza kuenda kuwatafutia watoto wake kwa ujuzi ambao tunaita katikati ya miguu. Leo hii stori yake niko sure kwamba tunaweza msaidia aweze toka pale mitaani, aweke hata kama ni kibanda kidogo, aweke kama ni shop kidogo, aweze kulisha watoto wake. Kulea watoto watano sio rahisi. Unasikia kwamba wale watatu baba aliweza kuchukuliwa na kuondolewa kabisa na kupelekwa kurudishwa kwa Ethiopia na kumwacha na watoto watatu, licha ya kwamba hana mbele hana nyuma, yeye ndio baba na yeye ndio mama. Sisi nataka utupe nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu, tuone kama hawa watu wangu wameweza kuisikiza story yako, waweze kukusupport kama ni 10 bob, 20 bob, 100, 500, 10,000, 20, 50,000. Yule ataamua kuweza kukushika kabisa na kuweza kugeuzia maisha, itakuwa nzuri. Nambari yako ya simu ni?
0738 19 42 99.
Naam.
Itakuja Ngugi Gitau.
Rudia tena. Rudia tena.
0738 19 42 99 na itakuja Ngugi Gitau.
Ngugi Gitau. Alright. Mama, tunapomaliza, unampenda Mungu?
Nampenda sana. Mi kwa saa hii mi nimeslim, mi si Mkristo.
Oh, you are a Muslim.
Ni kuvaa tu nimevaa yeye.
Ndugu zangu Waislamu, mwenzenu ndio huyu, kamkumbukeni jamani. Umenifanyia makubwa kwenye hizi stori zangu. Mombasa mmetenda, na leo hii huyu ni mwenzenu pia. Kama kawaida, Waislamu najua mnakuanga na ile umoja ya kuweza kukumbuka mmoja wenu ameslimu na pia kuna watoto ambao watoto wako umewasilimisha?
Watoto wangu wote ni Waislamu.
Wow. Muslim team, kujeni hapa tuweze kuongea nyuma ya tenda. Ameweza kutupea nambari yake ya simu na kwa kweli anawaaminia, niko sure kwamba mko tayari kuweza kumgeuzia maisha yake. Uko na jina yako ya Muslim unajiita?
Nuria.
Nuria. Damn. Okay guys, amazing, amazing. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.